Yes, here we go. Maumbo unayoyaona hapa juu ndio ambao utakwenda kuyatengeneza ama kuonyesha mbinu gani ambazo zimeweza kutumika kuweza kutengeneza umbo kama ile hapa juu. Umbo la hapa juu limeweza kutengenezwa kwa effect ambayo inaitwa distort effect, wakati umbo la hapo chini limeweza kutengenezwa kwa kupitia effect ambayo inafahamika kama merge effect. Maumbo haya yanatumika sana kuweka taarifa mbalimbali. Wakati mtu ana design anaweza akatumia moja kati ya maumbo haya kuweza kuipamba design yake. Jina langu ni Nasibu Kane, man from Try to See, lakini pia ni mwamba kutoka The Safe Hand Graphic Designer. Bila kupoteza muda, no time to waste, takwenda kukuonyesha jinsi ambavyo mtaalamu huyu aliweza kudesign maumbo kama hayo. Kwa nitaminya H, kitatokea kijimkono hichi, mimi nitasogeza pembeni hapa, nayo karatasi yangu ambayo tayari nimeshaifungua. Kwa nitakwenda kuitengeneza hicho ambacho amekitengeneza katika karatasi hii. Cha kwanza alichokifanya, alikuja hapa katika shape tool akachukua rectangle tool. Alivyochukua rectangle tool, ambacho kilifuatia yeye akaja akachora umbo kama hili, umbo moja akalichora kama hivi, sawa. Alivyochora umbo kama hili, alichokifanya yeye akabidi abadilishe rangi katika hilo umbo. Unabadilishaje rangi? Utakuja katika lile umbo husika. Ukisha kuja katika lile umbo husika, utali double click tu mara mbili, then likifunguka utabadilisha rangi. Kwa mimi nitachukua rangi hii hapa. Unaweza ukawa unabadilisha rangi hapa au ukachukua rangi hii. Ukiona imekataa sio shida, utakuja katika lile umbo ambalo ulitumia kuchorea. Kwa hiyo kama ni ellipse au rectangle, uta click rectangle, then utaona juu huku kuna dialog imefunguka. Wewe utakliki kwenye stroke hapa, utatoa stroke kwamba stroke ni huo ukingo unauona usiweze kuwepo, then utakliki hapa kwenye fill, maana ndo rangi ya juu, then wewe utakliki hii, itakuwa tayari umeweza kuweka rangi kama hivyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuchora hili umbo. Baada ya hapo, ambacho kilifuatia akaduplicate haya maumbo ili yawe mawili. Amefanyaje? Akakliki hili umbo, akaja katika layer, akakliki hapa, aka right click mara moja, then akasema duplicate, kwamba haya maumbo yawe mawili. Akaambiwa rectangle to copy, akamwambia ndio, nahitaji niwe na copy. Kwa hiyo sasa hivi hapa chini tuna rectangle mbili, maana yake na hapa juu pia takuwepo na hizi rectangle mbili kama hivi, moja ya rangi hii, moja ya rangi hii. Baada ya kufanya hivyo, itabidi rectangle moja ile ya chini ile ibadilishe rangi, sawa eh? Rectangle moja ile ya chini inakubidi wewe uweze kuibadilisha rangi. Kwa utaklik ile rectangle then uta double click pale pembeni ili kuweza kubadilisha rangi. Itafunguka dialog hii, utakuwa una uwezo wa kubadilisha rangi. Lakini kama rangi husika ipo tayari, basi hakuna shida, utaangalia rangi ambayo wewe una wish kuweza kuitumia katika siku hiyo. Kwa mimi na wish kutumia rangi hiyo, nitasema okay. Baada ya hapo, hii nitapandisha juu sasa. Kishapandisha juu, then umbo hili la chini nitaliclick na kulisogeza kama hivi. Nikishalisogeza mpaka hapa, nitaliclick tena lile umbo, nitashika shift katika kibodi yangu, nitalipunguza ukubwa kuleta chini kama hivi. Kwa nitalipunguza ukubwa mpaka katika eneo hilo, then nitasema okay, nitaminya pale juu. Baada ya hapo nitakliki umbo hili, nikisha click nitaminya shift, nitaleta hapa katika kingo, nitavuta kuleta kushoto ili mradi nilipunguze ukubwa kama hivi. Sawa eh? Kwa nitaona tayari limekaa katika muundo mzuri kama hivyo. Kwa hiyo nita highlight maumbo yote mawili, nitasogeza kidogo labda mpaka katika eneo hili. Nikishasogeza mpaka katika eneo hilo ambacho kitafuatia, nitakuja kukliki umbo hili hapa la chini. Nikisha kliki umbo hili la chini, na uwezo wa kulivuta kidogo lisogee hapa. Nikishalivuta kama hivyo, nitalikliki tena, nitakuja sehemu moja ambayo inaitwa image. Nikija katika kumradhi, nikishafanya hivyo nitakliki tena hili umbo, nitakuja sehemu moja ambayo inaitwa edit. Nikija katika edit hapa, nitakuja transform path. Nitaklik transform path, itafunguka hii dialog. Mimi nitakuja katika sehemu moja inaitwa distort. Distort ni sawasawa na kuharibu au kuchangua changua, kwa nitaklik distort. Kwa baada ya kuklik distort, sasa ambacho kilitakiwa nikifanye na pengine kimeweza kwenda vibaya ama kimeweza kwenda tofauti ni kwamba nimekliki umbo la chini badala ya umbo la juu. Umbo ambalo tunatakiwa tulifanyie distort effect ni umbo la juu. Kwa hiyo nitaliselect umbo la juu, then nitakuja edit, then nitasema transform path, alafu nitasema distort. Kwa hiyo umbo la juu ndo nitakuwa naenda kulidistort. Na lidistort vipi? Ukisha click tu distort tayari una uwezo wa kuja ukaminya hapa alafu ukavuta kupeleka kushoto, kwa hiyo kupeleka kulia. Kwa hiyo umbo litakuwa linakufuata wewe kwa sababu tayari ushaminya effect ya Distort, then utasema okay. Kwa hiyo tayari umbo lako litakuwa kama hivi, na tayari itakuwa umetengeneza effect kama ile. Kama hili limekuwa refu sana, utalishika utalirudisha ndani kama hivi, sio dhambi, utalirudisha ndani, litakuwa limeweza kukaa vizuri kabisa. Kwa hiyo tayari umbo la kwanza tumeshaweza kulitengeneza kwa kupitia effect ya distort. Tuje katika umbo la pili ambavyo amefanya. Alikuja tena hapa akachukua rectangle tool, akaja akaichora hapa rectangle tool kama hivi pap. Alivyoichora rectangle tool kama hivi, akaja akatoa fill. Sometime unatoaje fill? Unaweza ukatoa fill upande huu huku, lakini mimi nakushauri tolea huku ikiwa umechora umbo. Utakliki hapa ambapo ulichorea. Ukisha kliki tu pale ambapo ulichukua ile rectangle juu, kuna vitu vitafunguka. Itafunguka shape, fill, lakini stroke pia itafunguka. Sasa hivi tunahitaji stroke na sio fill. Kwa mimi nitakliki hapa kwenye fill, nitaminya mara moja, itafunguka hii dialog, nitazima hapa. Maana nitasema fill sihitaji. Baada ya hapo nitachukua move tool, kwa fill ile rangi ya juu itakuwa imeondoka. Nitarudi tena pale katika zile shape, nitakliki mara moja, pale juu patafunguka. Mimi nitakliki hapa katika stroke hapa. Nikisha kliki katika stroke nitaminya pembeni hapa, itatokea huu mstari, kwa nitakuwa naminya kupitia left click napeleka kulia, itakuwa stroke inaongezeka kadri ya ile stroke ambayo mimi naitaka. Naona mpaka kama stroke ya 3 inatosha. Kwa hiyo ukishaona hivyo utaminya tu, utachukua move tool utaminya pembeni, utakuwa umeiona stroke yako. Lakini kama bado stroke iliyotokea ni ndogo, una uwezo pia wa kuja kuweka tena stroke. Utaklik lile umbo, utaliselect, utakuja pale ambapo ulilichora, utaminya mara moja, itatokea stroke huku, we utaongeza. Kwa sasa hivi una uwezo wa kufuta hii ukaandika labda 5, then ukaminya enter. Sawa, eh? Kwa hiyo itakuwa stroke ya 5 ishatokea. Utachukua move tool, utaminya pembeni, utaona tayari umbo lako likiwa liko na stroke. Baada ya hapo alichokifanya tena mtaalamu huyu akaja tena hapa katika shape tool aka right click, then akachukua rectangle tool. Alipochukua rectangle tool akaja hapa akaichora rectangle tool vizuri kabisa, akachora rectangle tool, akachora rectangle tool kwa kadri yeye anavyowish kuchora. Alivyochora kama hivyo, akachukua move tool sasa kuweza kuiweka katikati. Sawa? Kwa alivyochora rectangle tool akawa anatumia kuiweka katikati. Ukiona unaminya labda inakusumbua, haitaki kukaa katika sehemu sawa, ambacho unashauriwa kukifanya, ukishai select rectangle tool yako kama hivi, ukisha select rectangle yako unaweza ni triangle. Ukisha select triangle yako utaiclick triangle, utakuwa unasogeza kupitia arrow button katika keyboard. Kwa unaminya zile arrow button kuelekea kulia na yenyewe inasogea, then naminya pembeni kuangalia je imekaa katikati. Kwangu mimi naona imekaa katikati. Baada ya hapo nitaiselect ile triangle, nikisha select nitairotate, maanake ipinduke juu chini. Sawa. Sometime nyingine kurotate unaweza pia ukatumia kuja huku na kuweza kurotate kitu chochote ambacho unakitaka. Japo kwa huku naona kama hazifunguki, sio shida. Sio shida, sio shida. Unaweza ukaja hapa transform ukasema labda rotate nyuzi 180, utakliki utaona tayari imerotate katika nyuzi 180, sio mbaya. Lakini sometime nyingine ukiona ni shida, unaweza ukaklik hapa then ukaleta tu hapa mouse yako mpaka hapo, utaona kijimshale kimetokea, utakuwa una rotate vile ambavyo wewe unataka. Sawa. Sasa mimi naona vile nilivyo rotate mwanzo ndo vizuri, kwa nitaminya control Z itarudi katika ile hali ya kawaida. Nitaiselect tena triangle yangu, nitaishusha chini kidogo. Nitaishusha chini kidogo labda mpaka katika eneo hili, nitaona hapa sasa panatosha, nitaminya pembeni. Baada ya kuminya pembeni, nitahakikisha nimechukua move tool, then nitakuja kuselect hivi vitu vyote viwili kama hivi. Kwa nitaselect, maana yake naminya left click na kandamiza, siachii, nashusha chini kama hivi, then naleta kulia. Nitakuwa nimeviselect vitu vyote viwili. Baada ya hapo nini nakifanya? Nakuja hapa katika image. Nikishakuja katika kumradhi, nakuja hapa katika layer. Nikishakuja pale katika layer na minya left click, itafunguka hii dialog. Nitakuja mpaka chini chini hapa kuna sehemu imeandikwa merge shape ama combine shape, sio mbaya, ni wewe tu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema labda merge shape. Nikisema merge shape nitaminya pembeni, utaona tayari maumbo yangu tayari yameweza kumerge. Lakini ukiangalia umbo letu la kwake yeye limejikunja, la kwetu sisi halijajikunja. Ni kwa sababu gani? Sisi wakati tunachora hatukuwa tukikunja hilo umbo letu ambalo tumeweza kulichora, ndio maana la kwetu sisi halijajikunja Kama yeye. Kwa hiyo sio kwamba labda tumeenda tofauti ama tumetumia mbinu tofauti, ni kwamba sisi hatukulikunja. Kwa unaweza nika control Z. Nika control Z ikawa maumbo tofauti kama hivi. Then nika select ile rectangle ndo hii, nikaiselect then nikaikunja ile rectangle. Na ikunjaje? Ukiwa umeiselect rectangle pekee, acha hii tuizime ili unielewe. Nazima ile triangle, nabaki na rectangle. Nakuja hapa nakuwa nakunja, labda hapa naweza nikaandika namba labda 50 ama 50, afu nikaminya enter. Utaona tayari umbo langu limeweza kujikunja. Ukihitaji kuongeza ukubwa wa mikunjo utashika hapa, utaminya left click bila kuachia, utapeleka upande wa kulia, utaona umbo lako likiwa linajikunja kwa kadri ya namba ambayo umeweka. Baada ya hapo, kumbuka na rectangle yangu hii nimeizima tu, kwa hiyo nitaiwasha. Nikishaiwasha sasa nitaselect zote mbili, nitaminya left click bila kuachia, nitaburuza kuleta kulia, zitakuwa zimeselectiwa. Nitakuja hapa katika image, then nitakuja katika layer, nitakuja nitasema merge shape. Kwa hiyo shape zitakuwa zimejiunga, nitaminya pembeni, utaziona tayari shape zimeweza kujiunga kama hivyo. Sina la ziada mpaka kufikia hapo. Langu jina ni Nasibu Khan, a man from Try to See, a man from the Safe Hand Graphic Designer. Yapo mafunzo ya Adobe Illustrator, mafunzo ya Adobe Audition CC yanapatikana pia, mafunzo ya Photoshop pia yanapatikana pia. Utake nini ukose? We are the full package company studio. Bye bye.